Mtoto wa miaka 7 amebakwa nchini South Africa. So hi guys, Shako Miss Binti, let's get into it. Mtoto wa miaka 7 anayefahamika kwa jina la Cwecwe kutoka nchini South Africa amebakwa na watu ambao wanaosadikiwa either principal wa shule, caretaker au bus driver, yani yule dereva wa school bus. So ndasimulia side mbili. Ndasimulia side ya mama yake na side ya watu ambao wanaripoti hii habari. Ndaanza na side ya mama yake. Mama yake anasema mwanae alirudi nyumbani, na let me tell you something guys, hii kitu ime happen October last year. Lakini tunaona kama wiki 3 zilizopita au wiki 2, ukifungua kwenye comment unaona watu wanaandika justice for Cwecwe. Ziko hizo comments nyingi nyingi sana. Okay, so mama yake anasema mwanae, mtoto alirudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, alirudi kwa kuchelewa sana hiyo siku. Kwa hiyo mama yake alivyorudi, babake akawa ana complain, mbona Twetwe amechelewa kurudi nyumbani? What guys, nitasema tu Twetwe. I'm sorry. Wakasema mbona Twetwe amechelewa kurudi nyumbani, you know, hivyo, lakini hawakutilia maanani. Kesho yake mtoto anarudi nyumbani, akaanza kumwambia mamake kwamba anasikia maumivu ya tumbo, tumbo linamuuma sana. Mamake akasema okay, labda kwa sababu nimepika fresh meat ndio maana huwaga sio inamsumbua, I don't know. Kwa hiyo pia akaona tu labda tu ni vile mtoto anakuwa analalamika kwamba tumbo linaniuma hivyo ndio hivyo. Basi usiku akaenda kulala. Walipoenda kulala, yule mtoto analala na mdogo wake wa kiume ambaye ana mwaka mmoja kama au miwili, kitu kama hicho, na dada wa kazi. Na hiyo siku mtoto wake wa kiume alikuwa anaumwa. Kwa hiyo mama akaamka mapema sana, hapo tunazungumzia siku ya pili, akaamka asubuhi mapema sana kwa ajili ya kuandaa chakula kwa familia ili yule dada awe anamwangalia yule mtoto. Basi alipokuwa vile anapika anaandaa vitu, mume wake akamuita like njoo njoo ku dining room. Yule mama akaenda, alipoenda akamwambia Twetwe anasema tumbo linamuuma, lakini pia na huku nyuma kwenye bum kuna muuma, kwa hiyo nenda akamwangalie. Yule mama alivyoenda, mtu akasema mimi huku nyuma kuna niuma na pia tumbo linaniuma. Kwa hiyo mama akachukua simu ya tochi, kwa sababu kulikuwa kuna shida ya umeme, akachukua simu ya tochi akamwambia mwanae apige magoti abend ili amwangalie. Guys, woi, I had to wake up niende chooni nikachukue toilet paper ili niwaoneshe. Yule mama anasema alivyomkagua mwanae, size ya huku nyuma ya mwanae ilikuwa kama hii toilet paper. Na alikuwa anaona kabisa like kinyesi anakiona kile pale, lakini mtu anasema hawezi kupoop. Na tissue za sio ndo muscles zile zimekuwa yani we he mimi binadamu we. Anyways, so basi yule mama aliona vile bado akawa haija click kwamba mwanae amefanyiwa kitendo cha unyama, yani ikawa haija click kwamba mwanae amebakwa. Kwa hiyo akamchukua akampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali, yule daktari ndo akaconfirm kwamba huyu mtoto kwanza ana majeraha, lakini pia amebakwa, na amebakwa both sides. Can you imagine? Mtoto wa miaka 7 na ni wa kike guys. Basi yule mama akamchukua mwanae, kaanza sasa kufuata taratibu, kujua what's really happened, imetokea wapi, hadi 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 hadi. And then akaenda shule. Alienda shule kwa ajili ya kutoa taarifa kwamba mwanae hatoweza kwenda shuleni kwa sababu anaumwa. Lakini waliporudi nyumbani guys, na luka luka, aliporudi nyumbani kwa sababu seconds zimebaki chache, aliporudi nyumbani akapigiwa simu na principal kwamba kuna kikao, tunaomba uje shuleni. Alitumia pia barua. Alivyoenda kule shuleni akaanza kuambiwa kwamba like, oh, pole kwa ulichopitia, nobody deserve that, lakini pia tuna na kuomba. Akaanza kama kumthreaten like usianze kutangaza, yani usiseme kwa watu, yani usiseme kwa watu kwamba hichi kitu kimetokea. And then yule mama akasema like, mbona ni kama unani threatening, yani nisiseme kitu kilichotokea kwa mwanangu, like she need justice, so why, kwa nini nisiseme? Akaambia ah, usiseme kwa sababu wazazi wengine wanaweza wakaja wakawatoa watoto hapa shuleni hivyo sijui nini na nini na nini. Basi yule mama akaondoka. Alipoondoka akamwambia let me pray for you, naomba nikuombee. Okay fine. Yule mama akakaa akamwombea akarudi nyumbani. And then sasa watu ambao walikuwa ni wana suspect walikuwa ni watatu. Walikuwa ni wawili mwanzoni. Alikuwa ni caretaker, alikuwa na driver. Na huyo mtoto amefanyiwa hicho kitendo wakati anasubiri school bus aondoke nyumbani. Umeona?
Na pia yani vitu ni viko vingi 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 vingi. Pia wanasema kwamba sijui aliambiwa aende akafagie, sijui akafanya sijui usafi. Sasa yule mama anasema like, mimi wapi nilisign kwamba nilivyomleta mwanangu shule nilisign kwamba pia awe anafanya usafi, yani like aende akafagie afanye usafi. Kwa like she's waiting for that hiyo agreement which haiko, hakuona mahali alisign. Anyways, tuendelee. Kwa sasa suspect wale wa kwanza wawili wakawa wamekamatwa. Walipokamatwa, kumbuka yule mtoto, yule mama hakujua mwanae kama alifanya hivyo vitendo. Kwa hiyo hata yule mtoto alipokuwa anaoga hakujisafisha kule nyuma. Kwa hiyo bado zile semen zilikuwa bado zipo. Kwa hiyo madaktari wakawa wamechukua for a sample na wakawachukua wale suspect wawili ambao ni dereva na caretaker kwa ajili ya kwenda kuchukua vipimo vyao, na wao walivyochukua vipimo vyao vikawa havimatch. Kwa hiyo suspect amebakia huyo mmoja, amebaki nani? Principal. Na principal ana act all weird kwa sababu wanamwambia, wanamuomba wachukue vipimo vyake, hataki watu, hataki najilia madaktari wachukue vipimo vyake. Why? Anyway, sisi sio, hatuna mamlaka ya kujudge. Still bado akawa alikuwa hapeleki barua kwenye nanilia ya education kwa ajili ya yule mtoto kupata sio ni psychologist kitu kama hicho. Hakupeleka, hakwenda kuripoti kwamba huyu mtoto amefanyiwa huo unyama shuleni au nje ya shule. Yani alikuwa anataka tu ile kesi iende isijulikane popote pale. Can you imagine? Yani tuseme kama Wizara ya Elimu let's say imekuja kujua kama hivyo kibongo bongo, labda itokee hiyo shida, alafu Wizara ya Elimu isijue, yani mwenye shule asiende kuripoti kule, alafu Wizara ya Elimu ijue kupitia rafiki wa mzazi. Ina maana kulikuwa kuna I don't know, maybe yule rafiki yake alikuwa anafanya kazi kule, kwa hiyo ikawa rahisi yeye kujua, na imekuja kujulikana this year mwezi wa huu wa tatu mwishoni ndio imekuja kujulikana. Kutoka Oktoba ajaenda kuripoti, imekuja kujulikana mwaka huu mwezi wa tatu. Can you imagine? Nobody deserve that. Hivi mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 7 anafanya vitu kama hivyo, afu unakuwa hutaki kuweka ushirikiano. Wewe unafikiria watu wanahisi? Si wanahisi wewe ndo ambaye umefanya hicho kitu au wewe unashirikiana? You know what? Yani things are mob, vitu vipo mob sana. We are waiting, ngoja tusubiri tujue nini kita happen, tujue justice kama atapata, tujue nani amemfanyia hicho kitu. Na mtoto watu kwenye comment wanauliza like, ina maana wewe mtoto amjui sijui nani nani na nini. Alikuwa drugged aliyofanywa hicho kitu. Kwa ndo maana mtoto hafahamu. Lakini mimi what I know, watoto hawasahau kitu. Yaani hata kama alikuwa drug, lakini kuna vile vitu anavikumbuka. Ipo siku at a point nani amefanya hicho kitu. Like there is the day huyu mtu at a point nani amefanya hicho kitu. Lakini ndio hivyo, hakuna mtu ambaye ana deserve kupitia kitu kama hicho pitia huyo mtoto. Justice for Cwecwe. Hakuna mtu ana deserve. Mtoto ni mdogo sana, mtoto wa miaka 7. Can you imagine mtu unamvua nguo mtoto wa miaka 7? We una fight, Mungu wangu. Like we una kitu. Anyways, what are you getting from 7 years old kid? Hata unakuwa satisfied na nini? Mtoto wa miaka 7. 7 years old, guys. You guys, hapana, I say. Huo ni ushetani. Yaani huo ni ushetani. Jamani, Mungu tu awasaidie wazazi wake, amsaidie huyo mtoto aweze kupata justice yake, na watu you know, mtoto hataweza kuishi the same kama alivyokuwa anaishi zamani, kwa sababu kitu alichofanyiwa sio kitu kidogo na sio kitu cha kawaida. Na hakuna mtu ambaye ana deserve kufanyiwa kitu kama hicho, either mtu mzima au mtoto. Hakuna mtu ambaye ana deserve kufanyiwa kitu kama hicho. Hakuna. Hicho kitu ni kibaya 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 sana. Na watu ambao mnasema kwamba oh, wanawake wenyewe mnabakwa kwa sababu ya nguo mnazozivaa sijui na nini. Aya, huyo mtoto alikuwa amevaa uniform. She was in uniform waiting for a school bus to go home. Anyway guys, hicho ndo nilichokipata kama mlivyoomba niongelee, and yeah, justice for Cwecwe. Bye guys.